Muongezee Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Wangapi wanaamini kwamba Mungu ni baba yetu? Amen. Ni nani hapa ambaye Mungu ni baba yake? Unaweza kunipigia mkono namna hii. Haleluya. Leo tunakwenda kumwambia kwamba wewe ni baba. Haleluya. Unaweza ukapiga makofi namna hii. Aha. Ambaye Mungu ni baba yake, mpigie Yesu makofi.
Umeinuliwa zaidi
Ya milima,
ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini.
matendo yako makuu ya ajabu yanatisha
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
Ongeza tena. One, two. One more time. Tunamwambia tena, umeinuliwa
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
Wewe ni Baba, Utukufu wote, e Baba. Mwinulia mikono Bwana, mwambie pokea sifa, utukufu wote, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, Baba, Baba.
ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu, Sema tena, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu,
Tumuinue Mungu wetu. 1, 2, 3, 4. Kama ni Mungu wako muinue juu. 1, 2, 3. Twende tena. 1, 2. Wewe ni Baba,
Ni Baba, ni Baba, Baba.
ni Baba, ni Baba. Wewe ni Baba,
Ni Baba,
ni Baba, ni Baba.
Baba.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu. Pigia Yesu makofi. Ongeza tena kelele kwa Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyenikomboa nilipokuwa kwenye mateso, nilipokuwa kwenye vifungo, ni Bwana Yesu. Nilipokuwa siponyeki magonjwa, nilipokuwa wachawi wananitesa, hey, aliyenikomboa. Twende pamoja, hey, aliyeniokoa,
Aliyeniokoa, aliyeniokoa,
Kama umeokolewa na Yesu sema ni Bwana Yesu
ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa,
Kiri pamoja na mimi asubuhi ya leo, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Kama hey, 1, 2, 3, 4. Mpigie Yesu makofi kama unaamini yeye ndiye mkombozi wako. Haleluya! Nisikie wamama vigelegele vya shangwe kwa huyu Yesu. Baada ya makofi hayatoshi. 1, 2. Tunakupenda Yesu, umetuokoa. Hey. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Nisingekuwa na jeuri leo kama Yesu asingejitoa. Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Niliyedharauliwa, niliyekuwa sifai, aliyeniokoa. Hey, ninamjua,
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua,
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana
Je, wewe unamjua?
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana
Unamjua kweli? Kweli Ninamjua, ninamjua aliyeniokoa.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Waliokombolewa na Yesu tumpigie makofi. Haleluya! Ni Yesu pekee ndiye ametukomboa. Kwa kupigwa kwake tumepona. Ehe. 1, 2, 3, 4. Aha. Kila mwenye pumzi na msifu yeye. Ehe. Oh, ninamjua,
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua, ninamjua aliyeniokoa.
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Kelele. Ninamjua aliye mwamba, aliye mwamba,
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyetuokoa, aliyetuokoa, aliyetuokoa. Unaweza kukiri pamoja na mimi, aliyeniokoa
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa Bwana Yesu.
ni Bwana Yesu pekee. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Mwambie tena kwa kinywa chako, aliyenikomboa, aliyenikomboa nilipokuwa kwenye mateso ni Bwana Yesu.
Aliyetukomboa, aliyetukomboa, aliyetukomboa ni Bwana Yesu.
Aliyenikomboa, aliyenikomboa, aliyenikomboa ni Bwana Yesu.
Aliyenikomboa, aliyenikomboa, aliyenikomboa ni Bwana Yesu.
Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimewekwa huru, nimewekwa huru.
Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu. Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu. Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu. Nimewekwa huru, nimewekwa
Yesu kaniweka huru na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu,
nimewekwa huru na Yesu. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu.
Kelele nyingi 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 kwa Yesu. Asante Yesu kwa kutuokoa. Asante Yesu kwa kutuokoa. Asante Yesu kwa kutuokoa. Wangapi asubuhi ya leo wanamshukuru Yesu kwa kujitoa? Mpigie tena yeye makofi na vigelegele na shangwe na heshima na adhama peke yake. Alijeruhiwa Bwana kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumepona. Alikubali kuacha enzi na utukufu na mamlaka na nguvu kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yangu, mimi na wewe, ili tupate kuwa hivi tulivyo leo. Asubuhi ya leo mwambie Bwana, unastahili, unastahili utukufu na heshima, unastahili enzi na mamlaka. Hey! Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, wewe ukashuka kutukomboa tusiyestahili. Wastahili. Uliacha enzi yako Bwana kwa upendo wako mwingi na mamlaka yako na kiti chako mbinguni. Yesu wetu ukashuka kutukomboa. Unaweza ukainua mikono yako, mwadhimishe Bwana kwa moyo wako, mwambie wastahili. Wewe Bwana wastahili, mfalme wa wafalme. Mwambie tena kwa kinywa chako, wastahili Bwana. Yeye anastahili, yeye anastahili peke yake, peke yake. Bwana, pokea sifa za mioyo yetu kusema wastahili, wastahili, wastahili wewe Bwana. Mwinulie sauti yako, mwambie wastahili. Wewe mwana kondoo uliyechinjwa kwa ajili ya dhambi zetu. Wastahili Bwana. Wastahili Bwana, wastahili wewe. Sio fedha zetu, sio mamlaka yetu, sio nafasi zetu, Kuwa wapi mimi kama sio wewe? Ningekuwa wapi mimi kama sio wewe? Ningekuwa wapi mimi kama sio kifo chako msalabani? Ningekuwa wapi mimi kama sio ule ushindi wako kwenye msalaba? Ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe kuniponya magonjwa yangu, ningekuwa wapi leo? Kama sio wewe kujibu maombi yangu Bwana, ningekuwa wapi mimi Yesu? Umejawa na rehema, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele, unanihurumia, umejaa na rehema Yesu na neema tele. Nikikuita unaniponya, umejawa na rehema na neema tele. Majaribuni unanivusha, umejaa na rehema tele. Unaponya familia zetu, umejaa yakarabasaka, umejaa. Mwadhimishe Bwana, mwambie umejaa na rehema, mwambie umejaa na rehema. Yes.
Ningetamani asiwepo mwanadamu aliyekaa. Kuna utukufu wa Mungu uko hapa. Iko nguvu ya Mungu hapa. Iko nguvu ya Mungu. Nataka tuwe na dakika 5 za maana sana. Dakika 5 za kwenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Rabashatarabakaya baba. Ikashantaraboshendereba. Rikashantaraboshokoria baba. Katika jina la Yesu. Mungu, kama sio neema yako ningekuwa wapi leo mimi? Kama si upendo wako maisha yangu yangekuwaje leo? Kama si msaada wako Mungu ningekuwa wapi mimi asubuhi ya leo? Baba asante. Baba asante. Baba asante. Asante. Asante Yesu. Jina lako liinuliwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako libarikiwe. Ora mashantara baba. Twende mbele za Bwana. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Tumia dakika kadhaa kumpinga shetani. Na tunapompinga shetani tunafanya vita. Huwa tumesimama na tunamkingia ngumi, tunamwambia umeshindwa. Achia maisha yangu. Umeshindwa. Achia familia yangu. Umeshindwa.
Achia watoto wangu, umeshindwa. Achia afya yangu, umeshindwa, umeshindwa. Achia huduma yangu. In the name of Jesus, you are defeated. In the name of Jesus, there is power in the blood of Jesus. There is power. Iko nguvu, iko nguvu. Hebu fanya vita, kemea sasa, kemea. Mwambie achie familia yako, mwambie achie watoto wako. Toka, toka. Oh, yeah. Oh, yes, Lord. Shikababa. Oh, iko nguvu ya Mungu inatembea. There is power in the house of the Lord. There is power. Tayari watu wanafunguliwa, tayari imeachiliwa, tayari. Ayayaya, magonjwa yanaondoka, mapepo, piga kelele uondoke, piga kelele, toka katika jina la Yesu Kristo. Huwezi kuvumilia, moto umeachiliwa, moto, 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 moto. Yes, Lord. Hallelujah. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, gumu lolote usilo tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote. Je, kuna neno usilo? Je, kuna usilo? Je, kuna neno? Naomba tuketi tafadhali. Kabla sijasahau, wanafunzi wa form 6 wanaanza mitihani yao kesho. Kama mko hapa, naomba mpite mbele. Kama wewe ni mzazi, mwanao anafanya mtihani, labda hayuko hapa, yuko bara, unaweza ukapita mbele tukaomba kwa niaba yake, na nguvu ya Mungu bado iko inatembea hapa. Kwa hiyo tafadhali naomba mje mbele form 6. Form 6 mnaofanya mtihani kesho, au wazazi ambao watoto wenu wanafanya mtihani kuanzia kesho. We want to pray on behalf of them. God answers prayers. Mungu anajibu maombi. Unajua iko nguvu ya Mungu, kuna watu bado wanafunguliwa hapa. Hivi ninavyozungumza kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa.
Kuna neno, kuna neno
Oh yes.
Somea kiasi cha kutosha, tumejiandaa. Tunataka kukemea homa zinazotokeaga wakati wa mitihani, magonjwa yanayotokeaga wakati wa mitihani, wasiwasi, kutokujiamini. In the name of Jesus Christ. Kanisa, nyosha mkono tuombe pamoja na hawa sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tazama wa vijana hawa ambao watafanya mitihani kuanzia kesho ya form 6. Na hawa wazazi wengine wamekuja kwa niaba ya watoto wao. Na kusihi, e Mungu Mwenyezi wa mbinguni, tunalo neno lako, tunayo ahadi yako. Tunakataa magonjwa kuanzia kesho. Tunakataa wasiwasi wakati wa mitihani, kutokujiamini katika jina la Yesu Kristo, kusahau in the name of Jesus Christ. Wape kukumbuka Bwana, wakumbuke formula, wakumbuke yale yote ambayo waliyasoma, wakumbuke majibu, wayaelewe maswali na wakajibu sawasawa na swali lilivyoulizwa. Katika jina la Yesu, e Mungu, tunayo ahadi ya kwamba tutakuwa mikia bali tutakuwa vichwa. Tunatarajia division 1 and 2, tunatarajia daraja la juu la ufaulu kwa mamlaka ya jina la Yesu, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Naomba tumpigie makofi Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Praise team, asante sana. Mimi ni mgumu sana kutoa unabii, lakini Oliver, come here. I want to pray for you. Baba yake nilikuwa namfahamu baba yako, alikuwa mhubiri mkubwa sana, mchungaji wetu wa kanisa la Assemblies of God, na baadaye alikuwa mwangalizi nafikiri au katibu wa jimbo. Alikuwa mhubiri mkubwa sana. Mungu amesema na mimi, ukitulia vizuri utakuja kuwa mhubiri mkubwa sana. Umesikia ile sehemu yangu ya kwanza? Ukitulia na Mungu vizuri, you are going to be a preacher. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamweka binti huyu mikononi mwako. Neno hili la unabii ambalo nimetamka leo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu, e Mungu, likatimie kwa saa na majira yake. Mpe wajibu wa kutulia kwako, e Mungu mwenyezi wa mbinguni, maana umeweka hili toka kwa baba yake na naliona ndani yake, katika jina la Yesu, amen. Amen. Tunaendelea na mfululizo wa masomo kwamba hivi Yesu baada ya kufufuka alikuwepo hapa duniani kwa muda wa siku 40 kabla ya kupaa kwenda mbinguni. Alikuwa anafanya nini? What was he doing for 40 days after resurrection and before ascension? Wiki mbili za tulizopita tulimuona Yesu akitembea na wanafunzi waliokuwa wamekata tamaa, wanavunjika moyo, wanakimbia kutoka Yerusalemu wanakwenda Emmaus. Tukasema ile ni picha ya Mkristo ambaye anarudi nyuma kutokana labda na kukata tamaa, kuvunjika moyo, mambo yanayoendelea katika maisha yake yasiyokuwa na majibu. Yesu anatembea nao. Na Jumapili iliyopita tuliwaona wale jamaa wakiwa restored, wamerejeshwa, wamerudi Yerusalemu. Na sio tu wamerudi Yerusalemu, wakawa mashahidi wa kufufuka kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jamani, amina. Leo nataka tumwangalie mmoja kati ya wanafunzi wakubwa sana wa Yesu ambaye yuko kwenye mchakato wa kurudi nyuma. Tulisema backsliding is a process. Kurudi nyuma huwa si jambo linalotokea mara moja, huwa ni mchakato. Unaacha hili, unaona hakuna tofauti, unaacha hili, unaona hakuna tofauti, unaacha maombi, unaona hakuna tofauti, unaacha kutoa, unaona hakuna tofauti. Baadaye unaanza kuskip Jumapili moja, unaona kwenda kanisani na kutokwenda kanisani ni sawa. Backsliding is a process. Kurudi nyuma ni mchakato ambao wakati mwingine Unaweza ukachukua muda mrefu. Huyu mwanafunzi ambaye tunakwenda kujifunza kwake yuko kwenye mchakato mbaya sana wa kurudi nyuma. Yohana sura 21 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Sikiliza haya maneno, ndio nakupenda, lisha wana kondoo wangu. Kwenye tafsiri ya Kiingereza sema feed my lamb. Mstari wa 16 akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Lisha wana kondoo, chunga kondoo zangu. Akasema mara nyingine tena, mara ya tatu, je, Simoni wa Yona, je, wanipenda? Na mara hii Petro ni kama akajisikia vibaya kwa mara ya tatu, akamwambia, Bwana, wajua nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, naomba uyabariki maneno haya tunapoyatafakari, yakatupe ufahamu. In Jesus name, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi walishasoma habari za Peter kwenye Biblia? Habari za Peter. Okay, wengine hawajawahi kusoma habari za Peter, eh? Okay. Lakini mnamjua Peter kwenye Biblia, mlishawahi kusikia habari zake? Okay, Mungu awabariki sana. Huyu alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa karibu sana wa Yesu Kristo. Tumeshalisema ile mara nyingi. Yesu alikuwa na wafuasi wengi. Katika hao wafuasi alichagua mitume 12. Petro alikuwa miongoni mwao. Na katika hao mitume 12 Yesu alikuwa na watu watatu walikuwa karibu naye sana. Kwenye theolojia tunawaita the inner circle. Petro alikuwa mmoja wao, wengine ni Yohana na Yakobo. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba Petro alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa karibu sana wa Yesu Kristo. Lakini changamoto ilitokea majira ya Pasaka. Daktari Luka anatupa ushuhuda sura ile ya 22 ya kitabu chake cha Luka, sura 22 mstari wa 7. Luka anasema ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu. Hayo ni majira ya Pasaka ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana. Unaona, katika wale inner circle watatu akawatuma wawili, mmoja akabaki naye. Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Petro na Yohana wakafanya hivyo. Sasa jioni ile walipokuwa kwenye Pasaka ambayo huwa tunaita the last supper, Pasaka ya mwisho, Yesu akatoa unabii au ufunuo wa lile litakalotokea baada ya muda mfupi. Mstari wa 31 akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe. Hebu angalia mstari wa 31 unazungumza na watu wengi, anamwambia, anamuaddress Petro, lakini kile anachokisema anakisema kwa watu wote. Petro, nimemuona shetani akitaka kuwapepeta ninyi. Unajua, kwa sisi ambao hatulimi ngano hatuelewi hasa hili maana yake ni nini. Tunafikiri ni ile kupepeta na ungo, lakini kwenye Biblia ya Kiingereza inasema I've seen the devil wants to sift you. Walipokuwa wanalima ngano, inafanana kidogo na wale wanaopiga mpunga. Unaona, eh? Wanakuaga walikuwa na kitu fulani kirefu, wakishapiga ile baadaye wanatibua namna hii, mapepe yanakwenda huko na. Sasa maana yake ni kwamba alikuwa anamwambia nimemuona shetani anataka kuwasambaratisha. Lakini mstari wa 32 anakwenda kwa Petro, lakini anasema nimemuomba Mungu kwa habari yako wewe Petro, Unajua huyu jamaa alikuwa karibu sana. Nimemwomba Mungu, nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Kwa nini Yesu anamuonya Petro? Biblia haisemi, ila mimi kwa kusoma vitabu na kusoma tena na tena ninahisi aliona shida mbili katika maisha ya Petro. Jambo la kwanza, aliona kiburi. Neno kiburi kwa tafsiri nyingine ya Kiswahili huwa inaonekana kama ni jeuri, lakini ukweli tafsiri yake sahihi hasa ni majivuno, pride. Kwa hiyo aliona pride ndani ya Petro, kiburi, majivuno. Na jambo la pili aliona ile kujiamini kupita kiasi. Hakuna jambo zuri sana kama mwanadamu kujiamini, lakini ukijiamini kupita kiasi ni hatari. Wakati Yesu anamwambia Petro, nimemwona shetani anataka kuwasambaratisha na hususani wewe, lakini nimemwomba Mungu ya kwamba imani yako wakati huo wa kusukwasukwa kwako isitindike, isipungukiwe. Hebu fikiria, ningelikuwa mimi labda ningepiga magoti nikasema, Bwana asante, naomba unisaidie. Lakini unajua Petro hakufanya hivyo. Badala yake akasema hivi, Yesu, labda hawa wengine, lakini mimi siwezi kukukana wewe. Niko tayari kufa pamoja na wewe, niko tayari kwenda gerezani pamoja na wewe. Unaona, pride and overconfidence ni target ya adui. Ukishaona majivuno, na ndio maana niko very careful kila mara watu wanapojaribu kunipa credit ya linalotokea hapa, ninamrejeshea yeye utukufu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, naomba unisikilize, wanadamu wakikupinga unaweza ukawashinda, akikupinga Mungu huwezi kushinda. Na Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi. Yaani Mungu anafanya vita na watu wenye kiburi, majivuno na kujiamini wewe wao wenyewe. Kama ni kujiamini, basi tujiamini katika Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Unaweza ukampigia Yesu makofi ambaye amekupa neema ya kuweko hapa leo. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Yesu akamtazama, ni kama vile anamwambia hujui unachokiongea. Mstari wa 34 akasema na kuambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu. Sio mara moja, mara tatu. Na hatuna muda wa kutosha, tunaelewa nini kilichotokea. Ilitokea exactly kama Yesu alivyosema. Na jambo lile lilimsumbua sana Petro, kwa sababu ukisoma Luka sura ya 22 mstari wa 61 inasema mara tu alipomkana. Fikiria wakati wa Yesu amemkamata, wanamdhihaki, wanamtemea mate, wanampiga makofi, halafu anatokea mtu anamwambia Petro, na wewe ni miongoni mwao. Anasema hapana, simjui mtu huyu. Akahama akaenda mahali pengine, wakamwambia lakini hata unavyoongea unaongea kama yeye. Akasema amna, simjui kabisa. Baadaye akakutana na kabinti kadogo akamwambia, lakini na wewe nilikuona nao siku moja. Akasema dogo, achana na utani, mimi simjui huyu mtu. Alipomaliza kusema hivyo, Biblia inasema hivi, mara kwanza jogoo akawika. Na jogoo alipowika, what happened? Macho yake yakakutana na macho ya Yesu Kristo. Mstari wa 61, Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Mstari wa 61. Mstari wa 62 unasema hivi, akatoka nje. Kumbuka wakati huu walikuwa kwenye ukumbi wa hekalu, kwa sababu Yesu alikuwa bado mikononi mwa Wayahudi. Waliomkamata walikuwa ni maaskari wa hekalu, Wakamtunza mpaka kesho yake, wakampelekea kwa Pontio Pilato. Kwa hiyo walikuwa bado kwenye ule ukumbi wa ndani wa hekalu. Petro alipokutana macho yake na Yesu, Yesu aliyemwambia utanikana, lakini kwa sababu ya kiburi na majivuno akasema mimi niko tayari kufa pamoja na wewe. Labda ndio maana mahali fulani Paulo anasema ajidhaniaye amesimama aangalie asianguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tunalolifanya, hebu tuseme hivi, tutalifanya kwa msaada wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Tutalifanya kwa msaada wa Bwana. Tutalifanya kwa msaada wa Bwana. Sio kwa elimu yetu, sio kwa akili yetu, si kwa ujanja wetu, tutalifanya kwa msaada wa Bwana. Kwa hiyo jambo lile likamsumbua sana Petro, akatoka nje, na Biblia inasema akalia kwa majonzi. Kumbuka tunasafiri na Yesu siku zile 40. Tukasema hivi, katikati humo kuna masomo yanatokeza. Hapa tumefundishwa somo la unyenyekevu na kutokujiamini kupita kiasi, ya kwamba tumtegemee Bwana na kulisikiliza neno la Mungu linapoongea. Hebu tuone ya kwamba linaongea na sisi. Maana Petro, Mungu anaongea naye, Yesu anaongea naye. Unajua alisemaje? Alisema sio mimi, ni hawa jamaa, mimi siwezi. Ushawahi kusikia neno linahubiriwa afu watu wengine wanasema haleluya, sema baba wapone? Mimi huwa sipendi kwa kweli. Mimi ningefurahi sana kama ungesema sema baba nipone. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utasikia waambie. Sasa unajua ukiruhusu hii itakwenda mwisho utakuta wape vidonge vyao. Hili neno ni kwa ajili yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Ni kwa ajili yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Ni kwa ajili yangu, ni upanga wao kuwili, unakata huku na huku. Sema amina. Amina watu wa Bwana, pokea katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaongea na wewe, pokea in the name of Jesus. Usichukue hilo neno kama mpira ukampasia mtu mwingine. Waambie baba. Mimi nakwambia wewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Na niwaambieni, tangu mbingu na nchi kuumbwa sijawahi kuhubiri ujumbe nikimtarget mtu, hapana. Huo ninamtafuta Bwana. Kwa hiyo ukisikia linaongea na wewe, usifikirie kwamba kuna mtu ameniambia sina shughuli hiyo, hapana. Ujue Mungu anaongea na wewe. Mungu anaongea na wewe. Mungu anaongea na wewe. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Hivi unaweza ukampigia Yesu makofi makubwa sana. Petro akatoka nje akalia. Biblia ya Kiingereza inasema Petro went out and wept. Wanatumia neno weep. Unajua kuna to cry and weep ni maneno mawili tofauti. When someone weep, yanake analia kwa majonzi. Ndio maana Biblia ya Kiswahili imetafsiri kwa usahihi sana. Inasema akalia kwa majonzi. Wako watu wanalia kwa furaha, lakini huyu analia kwa majonzi. Na hii sasa inanipa kuona tofauti kati ya Yuda Iskarioti na Petro. Naomba unisikilize. Yuda alimsaliti Yesu. Petro alimkana Yesu. Kwa kweli haya mambo ni kama yanafanana. Huyu alimkataa kabisa, simjui, na mtu ambaye walikuwa naye wametembea naye miaka 3.5 akakataa mara tatu. In fact mara ya tatu Biblia inasema he cursed, akalaani. Simjui huyu mtu, achana na mimi. Yuda yeye, Yuda alikuwa tapeli. Hata alikuwa kwenye grupu la wanafunzi, lakini alikuwa tapeli. Sasa akili yake alifikiri anawatapeli wale Mafarisayo. Akasema hawa mimi nakula hela yao na hawamwezi Yesu, kwa sababu nimetembea naye, nimemuona Yesu akifufua wafu. Nimetembea na Yesu, nimemuona viwete wakitembea.
Nimetembea na Yesu, nimeona vipofu wakiona, hawamuwezi. Mimi nawapiga hela hawa, halafu Yesu hawamuwezi. Akachukua vipande 30 vya fedha. Kumbe siku za Yesu kujiachia kwao ili autoe uhai wake kwa ajili yako na yangu zilikuwa zimefika. Akashangaa yuko pale, wanamkamata, Yesu amejiachia. Petro anajaribu kumtetea, Yesu anamwambia weka upanga alani, auaye kwa upanga ataua kwa upanga. Akajiachia kwao. Yuda akapiga hesabu, anamwona wanampiga mijeledi, ametulia, wala haiti moto kutoka mbinguni, haiti malaika, yani wanamburuta huyo. Akasema Mungu wangu we. Petro yeye aliposikia hukumu, Biblia anasema akaenda akalia. Huyu jamaa akaenda akajiua. Yuda akaenda akajiua. Mwambie jirani yako usijiue. Usijiue kiroho. Usikimbie kanisa hata kama umefanya nini. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Hivi kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kama kuna mtu ananielewa naomba nitie moyo. Kama nitie moyo, nitie moyo. Nitie moyo. Don't hang yourself. Petro alisikia hukumu, likaenda likalia, likasema mimi ni mjinga kabisa. Kwa nini sikuelewa maneno yale ambayo Yesu aliyasema? Mimi sina akili. Nisamee Bwana, nisamee Bwana. Ni kweli nimekukana. Labda shetani alikuwa anamwambia nenda kajiue, akamwambia hamna, mimi sijiui. Yuda akasema maisha kumi yana maana gani tena mimi? Nimemuuza Bwana. Akaenda kwenye mnara akajiachia. Biblia inasema hivi, matumbo yake yalipasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, I wish ningelikuwepo nimalize series ambayo Mungu alinipa. Siku hizi 40 mimi nimezisoma, nimegundua siku hizi Yesu alishughulika sana na urejesho. Kuwarejesha watu waliokuwa wamekata tamaa, watu waliokuwa wamevunjika moyo, kuwasaidia watu waliokuwa na mashaka na wasiwasi. Yaani nikatafakari nikasema, laiti Yesu angefufuka Jumapili, Jumatatu akaenda mbinguni fya. Nataka nikwambie ya kwamba kungelikuwa na shida kubwa sana, kwa sababu hawa wanafunzi wengine walikuwa hawaamini ya kwamba Yesu amefufuka. Kumbuka mtaani kulikuwa kuna stories zinaendelea ya kwamba wanafunzi wameuiba mwili wake. Ile story ingekuwa na nguvu zaidi, lakini wakabakia na Yesu akabakia, akawa anawatokea mmoja baada ya mwingine. Wanaamini, wanasema ni kweli amefufuka. Wale wawili waliotoka Emausi waliporudi wakaenda Yerusalemu wakasema ni kweli amefufuka. Jamani, amina watu wa Bwana. Ndio maana walipoanza kanisa, hata dhiki ilipotokea wakakamatwa, wakapigwa, wakaambiwa msihubiri habari ya jina hili. Walisemaje? Hatuwezi kuacha kuhubiri lile ambalo tulilisikia na kuliona kwa macho yetu. Makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, amina watu wa Bwana. Na ndio maana kuna baadhi ya watu ili kuokoka Mungu aliwafanyia mambo makubwa ili mambo hayo yabakie kuwa ni ushahidi. Mimi Mungu aliniponya nikiwa katika hali ya kufa, na kwa bahati mbaya nikaenda kwenye kanisa ambalo baada ya mwezi mmoja nikiwa mchanga zikatokea vurugu, watu wakapigana kanisani, ngumi kabisa live. Niona walokole wana nguvu bwana. Maguvu ya mwilini haya. Walipigana kanisani, mimi mchanga na mwezi mmoja, ngumi, wanagombea madaraka sijui na nini na nini na nini. Halafu yani mchungaji ndio akawa anaelekeza, piga yule. Piga na yule. Sasa mimi nilikaa kwenye kona moja, kumbuka ya kwamba aka kajamaa kachanga, kaaskari, kananyanyua vyuma na kameokoka juzi juzi tu. Nilikaa nikasema, Mungu mimi naomba moja tu, asije mtu akanipiga hapa. Na Mungu anasikiaga maombi ya watu wachanga.
Walikuwa wanakuja wananiangalia wananiacha, nimenyamaza kimya hapo, hapatokeki. Walipigana watu mpaka madamu yakamwagika. Halafu nilikuwa na rafiki zangu nimewaleta kutoka jeshini, nimewashuhudia kwa mara ya kwanza, wakatoka wananiambia hii ndio nini, sikuwaona tena. Na mimi nilirudi nikaanza kusema hii ni nini, lakini ngoja nikwambie, nikawa nakumbuka ule muujiza ya kwamba sielewi sana, lakini nilikuwa mgonjwa nikapona, na nilikuwa kipofu sasa ninaona. Sielewi kinachoendelea, lakini ni shahidi wa lile lililotokea katika maisha yangu mimi mwenyewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Hivi unaweza ukampigia Mungu makofi? Na ndio maana alikuponya, alikufungua, alibadilisha maisha yako ili utembee na ushahidi. Hata kama itatokea misukosuko ya namna gani, hata kama bahari itapigwa sana, nitabakia na neno la ushahidi hili, nitakufa na hili neno la ushahidi ya kwamba Yesu ni mponyaji, Yesu ni mponyaji, Yesu ni mponyaji. Jamani, amina. This is why for 40 days and night Jesus before ascension, kabla hajapaa, alikuwa anatembea akiwatokea wanafunzi. Petro alitubu, lakini kutubu na kuamini kwamba umesamehewa ni vitu viwili tofauti. Alitubu, lakini aliporudi akafikiria akasema, hivi kweli kwa hili nililolifanya mimi Yesu atanisamehe? Halafu akajibu mwenyewe, haiwezekani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Biashara ya mimi na Yesu imefanya nini? Imeisha. Ndio maana ukisoma Yohana sasa sura ya 21, Biblia inasema hivi, Simoni na Petro na Tomaso, mstari wa pili, Yohana 21:2. Simoni Petro wa kwanza na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo wawili na wengine wawili, saba hao walikuwa mahali pamoja. Wapi? Galilaya, baharini, pwani. Kwa nini wako huko? Mstari wa tatu tunaambiwa Simoni Petro akawaambia, naenda kuvua samaki. Naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Wakaondoka wakapanda chomboni, ila sikia sehemu ya mwisho, ila hawakupata kitu. Walivua hawakupata kitu. Unakumbuka siku moja nilihubiri going back to Bethel, kurudi Bethel. Nikasema hivi, wokovu tafsiri yangu mimi ni kukutana na Yesu kibinafsi, personal encounter with Jesus, kukutana na Yesu kibinafsi, ambapo ibada ya kweli huanza, true worship begin and the process of transformation begins. Na mchakato, maana transformation, mabadiliko ni mchakato. Siku ulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mbele za Mungu ulihesabiwa haki, lakini badiliko linatokea kadiri unavyoendelea kushirikiana na Roho Mtakatifu, kadiri unavyosoma neno la Mungu, kadiri unavyoshiriki kwenye ushirika. It's a process. Petro alianza lini kuwa mwanafunzi wa Yesu? Alianza siku hii hii hapa baharini, hapo hapo ambapo alimkuta mara hii Yesu akiwa amekata tamaa, ndipo ambapo Yesu alikutana naye. Miaka mitatu nyuma yake, Yesu alikuwa na wanafunzi wengi sana. Walipofika baharini, akakuta boti, akaazima boti moja ili akae aweze kuhubiri. Na baada ya kuhubiri akawauliza, je, mmevua? Akasema tumevua usiku kucha kama leo hatukupata kitu. Akawaambia hivi, tupeni nyavu kilindini. Wakavua samaki wengi sana kiasi kwamba wakaanza kuwagawia watu wengine. Lakini sikiliza, ukienda kusoma Luka sura ya 5 mstari wa 11 unasema baada ya pale Petro akamfuata Yesu Kristo, akaacha kila kitu, akaacha mitumbwi, akaacha nyavu, Everything. Biblia ya Kiingereza nasema he left everything to follow Jesus. Kwa hiyo unaona kuvua samaki halikuwa tatizo. Tatizo lilikuwa ni nini? Mbona aliacha kila kitu? Lakini sasa anarudi kwa sababu amekata tamaa. Amekaa anafikiria, nimemkana Yesu sio mara moja, nimemkana mara tatu. It is over. Yesu anamtokea pale pale na anafanya jambo lile lile. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Aliporudi pale Petro akavua tena, hakupata samaki tena, hali ikawa ngumu tena. Yesu akatokea tena, anamwambia tena, lakini mara hii anamwambia tupa nyavu zako upande wa kulia. Kwenye Kiingereza anasema let your net in the right side, tupa nyavu zako mahali sahihi. Biblia inasema wakavua samaki wengi sana. Yaani ni kama alikuwa anamwambia hivi, mimi ni yule yule jana, leo na hata milele. He is the same yesterday, today and forever. Na mara nyingi tukisema hivyo, wengi tunamaanishaga ya kwamba nguvu yake ni ile ile, uweza wake ni ule ule. Aliponya jana, ataponya leo, ataponya kesho. Aliokoa jana, ataokoa leo, ataokoa kesho. Alibariki jana, atabariki leo, atabariki kesho. Lakini usisahau ni wa huruma jana, ni wa huruma leo, ni wa huruma kesho, ni wa neema jana, ni wa neema leo, ni wa neema kesho. Upendo wake wa jana na wa leo haujabadilika. Jamani, amina watu wa Piga kelele, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Bwana. Ndio maana Biblia inasema sura 21 mstari wa kwanza Yohana, Yesu akajidhihirisha kwao. Biblia haisemi walikuwa wanazungumza nini pale walipokuwa wanavua. Labda walikuwa wanasema, bwana, biashara hii ya kumfuata Yesu ndio imefanya nini? Imeshindikana. Ghafla the risen Christ, Yesu aliyefufuka akawatokea. Akawatokea. Katika mashaka yako Yesu atakutokea. Unajua wakati wa changamoto yako ndipo wakati Yesu anadhihirishaga nguvu zake. Wakati watu wote wanasema ya kwamba it is over, yeye anakuja anasema it is not over, haijaisha bado, sijamalizana na wewe. Na ndio maana mtu mmoja akasema msemaji wangu wa mwisho ni Yesu Kristo. Msemaji wako wa mwisho ni Yesu Kristo. Kama unaamini piga kelele, sema haleluya. Haleluya watu wa Bwana. Akawaambia, hebu nipeni, leteni samaki tule. Unajua mpaka hapo walikuwa bado hawajamuelewa. Wakasema, unajua tumevua usiku kucha hapa, hakuna lolote. Akamwambia tupeni nyavu. Unajua Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Maana yake nyingine ni kwamba Yesu ni muumbaji. Jamani, amina. Na mtu anayeumba ana mamlaka. Anaweza akaambia samaki, ingia kwenye nyavu hii, vibua, kingfish, red snapper. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema aliko yeye Mungu huwa anaziamuru baraka. Yaani ana uwezo wa kucommand blessing. Anaweza akageuza upepo uliokuwa unaelekea hivi ukageuka ukaja kwako. He can command a blessing. Even this morning anaamrisha baraka katika jina la Yesu. Kuna mtu anayeamini aseme amina nyumbani mwa Bwana. Nahitaji mtu mmoja tu anayeamini aseme amina. Bwana ana uwezo wa kucommand. Akasema vibua, ma kingfish. Halafu hapa wakaanza kuvuta zile nyavu, wakashangaa samaki ni wengi. Mpaka hapo bado hawajaelewa. Unakumbuka Yesu alipokuwa anatembea na wale wanafunzi wawili kwenda Emmaus, Alikuwa anatembea nao, akawafunulia maandiko kwa masaa mawili, bado hawakuelewa. Walipokaa naye, Biblia inasema hivi, alipomega mkate, alipowapa, ghafla wakafunuliwa. Na hapa kwenye bahari ya Galilaya wakachukua samaki wakaenda ng'ambo, wakaanza kuchoma. Yesu akachukua samaki, alipomega, Biblia inasema ghafla wakaanza kuelewa ya kwamba huyu mwanaume ndio tuko naye katikati yetu, uwepo wake uko pamoja na sisi na mamlaka yake iko pamoja na sisi. Jamani, amina watu wa Bwana. Siku zile 40 zilikuwa ni siku za urejesho. Yesu anatufundisha ya kwamba kanisa, nimewaacha, fuatilieni watu waliokata tamaa, watu waliovunjika moyo. Na tuliona wiki ile iliyopita mambo matatu. Jambo la kwanza, huwezi kumfuatilia mtu aliyerudi nyuma kama hujatembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mara nyingi hiyo stage ni stage ya kukataliwa. Ni stage ambayo you feel you are rejected. Unajua wewe unafikiri Petro alikwenda tu kirahisi? Hapana. Sikiliza, Petro alikuwa mwamba. Siku ile Yesu anawaambia hivi, mimi nahisi kuna watu hapa mtanikana. Yeye anasemaje? Sio mimi, labda hawa. Halafu wale wale ambao aliwadharau wakamuona siku ile mara ya kwanza anamkataa Yesu, mara ya pili anamkataa Yesu, mara ya tatu. Usifikiri walinyamaza, walikuwa wanasema kiko wapi? Mlimsikia siku ile Bwana anasema mtapepetwa. Yeye alikuwa anasemaje? Labda hawa ni yeye. Ndio maana Yesu alipofufuka, nadhani alipotoka Emausi, maana siku ile Emausi tuliona jamaa walipofunuliwa tu Yesu akatoweka katikati yao, kwa sababu kulikuwa mtu mwingine alikuwa anatakiwa afuatilie. Hawa walishaeleweka, akawaacha, akasema ni kama wale kondoo 100, mmoja akipotea anawaacha 99. Tap, akatokea Galilaya. Na walipokuwa katika kumega mkate wakamtambua ndiye. Amefika pale ambapo mwanadamu ameenda chini sana. Soma Biblia vizuri. Hata siku ile pale makaburini, wale wamama walipokwenda wakakuta mwili haupo, wakakuta wanafunzi, maamini malaika wawili. Malaika wawili wakawaambiaje? Akawaambia hivi, hayupo, amefufuka, amewatangulia Galilaya. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petro. Kwa sababu kile kilio alichokuwa analia wanadamu hawakuona, lakini Yesu alikuwepo, aliona. Ingawa alikuwa msalabani, lakini alikuwa anamsikia Petro. Jamani, amina watu wa Bwana. Anawaambia nendeni kwa wanafunzi wote na Petro. Kwa hiyo alikwenda kumwambia Petro, it is not over. Jamani, amina watu wa Bwana, mimi mpango wangu haujaisha. Na ndio maana ukisoma anamuuliza, je, Petro wanipenda? Anasema ndiyo Bwana. Lisha kondoo zangu. Je, wanipenda? Mara ya pili, lisha kondoo zangu. Wangapi wanampenda Yesu Kristo asubuhi ya leo hapa? Wangapi wanampenda Yesu Kristo? Do something for the kingdom of God. Je, Petro wanipenda? Ndiyo Bwana. Sawa, onyesha upendo wako. Fanya kitu kwa ajili yangu. Lisha kondoo zangu. Wote hatuwezi kuwa wachungaji, lakini haina maana ya kwamba hatuwezi kuwa na kazi ya kufanya nyumbani mwa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Unajua mimi nimemuona Mungu akiwainua watu kwenye kazi za chini sana. Ni vibaya kuwataja watu, lakini wengi mnamfahamu Bi Kastiko. Kuna wakati alikuwa hana kazi, hana kitu chochote. Nilimuona yule mama kila siku Jumapili, no Jumamosi, anakuja kwa daladala, anasafisha kanisa, anadeki kanisa, anapamba, kila Jumamosi for miaka 3. Na mimi nikawa namwangalia mtu ambaye alikuwa juu sana.
Anakuja na daladala, anasafisha, alinunua vyombo vyake vya kudekia, anadeki, ilikuwa hana kazi nyingine, anadeki kanisa, anafuta viti, anafanya nini, anaondoka zake. Miaka mitatu ile baadaye akachaguliwa kuwa waziri. Wewe piga makofi tu na hilo nalo liingie katika jina la Yesu. Usikae kanisani hufanyi lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uko hapa miaka mingi, tulipojenga hukushiriki hata sentano na upo. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Niseme nisiseme? Yaani uko miaka mingi hapa, tulipojenga hapa nakwambia hivi hata sentano, yani hapa wewe hata sentano kwenye hili jengo huna. Yakapita ujenzi. Na in fact tunaendelea nao. Kuna wakati tulikuwa tuna operation viti hapa, tumepiga kelele we, yani wewe hata nusu kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sawa, huna wito huo. Una miaka 5 hujaleta hata mtu mmoja kwa nani? Haya basi hilo gumu. Unamfahamu kabisa binti au kijana ambaye amekata tamaa, amevunjika moyo, unamfahamu kabisa na mnatoka mnakaa mtaa mmoja, yani hujamfuatilia hata siku moja. Mwambie jirani yako, fanya kitu kwa ajili ya Bwana, fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Jamani, amena watu wa Bwana. Amena watu wa Bwana. Fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Fanya kitu kwa ajili ya Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Yesu anamuuliza Petro, je, wanipenda? Anasema ndio. Lisha kondoo zangu. Do something to show your love. Si hata vijana mnapochumbianaga kweli, unataka kumchumbia binti, unamwambia nakupenda nakuzimia, sijui oh, mimi usiku silali na kuota wewe tu, oh, mimi niko tayari sasa treni liniponde. Siku binti amekwama, naomba vocha 500. Sasa huu upendo gani huu? Hata vocha ya 100 ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Vigezo na masharti. Jamani, amina watu wa Bwana. Nazungumzia watu wanaochumbiana. Naomba nieleweke vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe kama una mchumba na wakati wa uchumba unamwona maana wakati wa uchumba, yaani mimi wakati nimemchumbia huyu binti nilikuwa nikitembea mimi najifanya mimi ndio mwamba kabisa kabisa. Yaani pale hata angeniambia utanunulia gari natikia najikaza, unasema wakati wa uchumba. Kuna vijana wangu wakaoana, baadaye sasa miaka imepita, binti anakuja analia ofisini. Ananiambia mimi huyu mimi aliniahidi atanioa. Nika nani? Baada ya kunioa akaniahidi kwamba angenirudisha shule. Aliniahidi si atanunulia vereani. Aliniahidi na nini? Sasa hivi hamna lolote, huyu mtoto wa pili. Nikamwambia alikuoa, ndio umeshaolewa, songa mbele. Sasa wewe unamwambia oh, baadaye utanisomesha, wewe unafikia anajibuje? Yaani wachache sana watakwambia sina huo nini. Yesu anasema, je, wanipenda? Ndio, lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu, fuatilia watu waliokata tamaa. Usiwe sehemu ya watu ya kutawanya watu, bali uwe sehemu ya kukusanya watu. Walioumia watie moyo. Jamani, amina watu wa Bwana, piga kelele, sema yes. Kuna kijana amechumbia ananiangalia hapa, anaona mchungaji wewe unaniletea somo mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. What I'm saying ni kwamba upendo wa kweli huonyeshwa kwa vitendo. This is what I'm saying. Kama kweli tunampenda Yesu Kristo, Tutamtumikia, tutamtolea, tutamletea watu, tutamzalia matunda. Jambo la pili tuliona neno la Mungu. Usipeleke siasa, usipeleke habari za mitaani, peleka neno la Mungu. Paulo mahali fulani kwenye Ibrania 4:12 anasema neno la Mungu lina nguvu, ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, laweza kuyagawanya nafsi na mafuta, linayatambua hata makusudi ya moyo. Ukilipeleka neno la Mungu litapenya ndani ya huyo mtu, na huyo mtu baadaye atarejea. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukampigia Mungu makofi ya shukrani. Unaweza ukampigia Mungu. Lakini jambo la tatu tunaona ni nini? Ushirika. Kule Emausi alimega mkate, lakini mara hii anamega samaki. Kumega mkate na samaki ina maana ya ushirika, fellowship. Watu walioumizwa huwa wanajisikia so lonely. Watu walioumizwa huwa wanafikiria ulimwengu wote umewakataa. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya. Na rafiki yangu mmoja amepata changamoto kubwa sana, nikampigia simu, akaniambia Kaganga ni wewe? Nikamwambia yes. Akasema umenipigia simu? Akasema ndio. Akasema marafiki zangu wameniacha, hakuna anayenipigia simu tena. Nikamwambia sitaacha kukupigia simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanafahamu ya kwamba kuna watu walikuwa hapa labda wamekata tamaa na wamevunjika moyo? Nataka nione tu mkono wako ili tuombe kwa ajili yao. Unamfahamu mtu kabisa? Asante sana. Unamfahamu mtu? Simama. Simama. Amen. Simama. Wewe ambaye unamfahamu mtu amekata tamaa, amevunjika moyo, amejikataa, simama. Amen. Amen. Tutakwenda kuomba kwa ajili yake. Lakini ukitoka hapa wewe mpigie simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapompigia simu usianze kumwambia wewe huonekani kanisani mpaka leo amehubiriwa kwa ajili yako, ni wewe. Usikae. Usikae. Unajua Yesu alipomtokea Petro, Petro ghafla alipopata ufahamu ya kwamba huyu ni Yesu, nini alitarajia? Alitarajia kwamba aha, ulisemaje pale nilipokuambia utanikana, ulisemaje wewe? Oh, unaona sasa, where are you? Unafanya nini? Unakumbuka ulinikana mara tatu? Lakini Yesu hakukumbushia hiyo, akamwambia Petro, je, wanipenda? Mimi upendo wangu kwako bado ni ule ule, lengo langu kwako ni lile lile, shabaha yangu kwako ni ile ile. Je, Petro, wewe wanipenda? Ayayayayayaya. Jamani, amina watu wa Bwana. Hakuleta kabisa agenda ya kumkana. He didn't talk. Kwa hiyo ukimpigia simu, mwambie Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe ndugu yangu. Kwa kweli nimekumisi. Nimeona niongee na wewe. Jamani, amina. Kama ni binti mwenzako, mwambie tukutane Forodhani leo. Halafu unamnunulia urojo. Mnakula urojo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kwanza atakapoona namba yako unaweza ukashangaa akachelewa kupokea. Kwa nini atachelewa kupokea? Hataamini. Hivi ni kweli amenipigia simu au ndio anataka kunishutumu au ndio anataka na nini? Lakini ghafla atajikaza, akipokea atasikia sauti ile ya upendo, sauti ya Yesu Kristo. Peter, Peter, do you still love me? I love you so much. Do you still love me? Mimi sina shida na wewe. Moyo wangu haujabadilika. Makusudi yangu hayajabadilika. Unakumbuka tulipokutana Galilaya Petro, tuliambizana vipi ya kwamba utakuwa mvuvi wa watu? Mbona tena umerudi kuvua samaki? Anamwambia, chunga kondoo zangu. My plan is not. Hivi haya mambo ninaongea makubwa sana au ni ya namna gani? Au ni ya namna gani? Kuna mtu ananielewa? Hebu piga kelele. Unamwambia mpango wangu mimi haujabadilika. Naomba kaa. Asante. Mimi Kanipelekea kwenda kusoma waraka wa kwanza wa Peter na waraka wa pili. Nasoma yale, nasoma, ninaona Petro mwingine kabisa. Huyu Petro aliyeandika waraka wa kwanza na wa pili ni mwingine kabisa. Huyu ambaye alikuwa amemkana Yesu, anatembea na Yesu, alikuwa very radical, mtu mkorofi, mara hivi, mara mapanga, mara nini. Lakini mara hii anaandika, anasema, nawaandikia wazee wenzangu, lichungeni kundi la Mungu, si kwa fedha ya aibu, wala si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari. Na mchungaji mkuu anatumia lile neno shepherd ambalo alimwambia chunga, na mchungaji mkuu atakapokuja mtaipokea taji isiyoharibika. Ninasoma, ninamwona ni mtu mwingine, sio yule ambaye alichukua panga kutaka kupambana. Anasema hivi, anasema kama ambavyo mnashiriki neema na upendo wa Yesu Kristo, shirikini na mateso yake. Is the different. Ni mwingine. Yaani ninasoma, ninakutana na mtu mwingine anawaandikia, anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili, ili kwa hayo mpate kukulia. Huyu ni mtu mwingine. Huyu ni mtu mwingine. Ukikutana na Yesu Kristo, ayayayaya. Nikafuatilia kusoma habari zake, ninasoma, ninashangaa. Yaani jamaa limejawa mafunuo sasa. Anasema mshtaki wenu kama ibilisi, kama simba aungurumaye akitafuta mtu ameze. Na kwa hiyo anasema kaeni alert, be alert. Kwa sababu mshtaki wenu yeye ni kama simba aungurumaye, anatembea huko na huko akitafuta mtu ameze. Lakini ana baadaye anasema ya kwamba tunaye simba wa kabila la Yuda. Ayayaya. Ninasoma habari ya Petro. Baadaye ninaachana na Biblia, ninasoma historia ya vitabu vingine vya Petro. Ninagundua siku moja Petro amekamatwa kwa ajili ya Injili na akahukumiwa auawe. Wakamwambia tutakusulubisha. Petro anasimama anasema sina tatizo na kusulubishwa, lakini nina tatizo moja jaji. Tatizo langu nilimkana Yesu Kristo. Kwa hiyo msinisulubishe kama alivyosulubishwa Yesu. Nisulubisheni kichwa chini, miguu juu. Oh my God. Oh my God. Huyu ni mtu mwingine. Mtu aliyefeli akapewa nafasi ya pili, muogope sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye akili akafeli akapewa nafasi ya pili, muogope sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Funika macho yako tuwaombee watu ambao wamekata tamaa na kuvunjika moyo. Inawezekana kuna wachungaji mahali wanataka kuacha uchungaji. Inawezekana wako washirika hapa wanasema leo ni Jumapili yangu ya mwisho kuja kanisani. Na tutakapokuwa tunaomba, kama upo wewe ambaye unajikuta ni kama vile uko kwenye bahari ya Galilaya, ni kama unaanza kurudi nyuma na kusema ya kwamba mimi naona bora tu niendelee na mambo mengine bwana. Hii mambo ya Yesu bwana, hapana. Kama upo, tutakapokuwa tunaendelea kuomba, utapita tu mbele kimya kimya, usimwangalie mtu wa kulia na kushoto. Na watu wote tuwe tumekaa tumeinamisha vichwa vyetu. Anza kuwaombea watu in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Oya boshikiria ndaraba. Okikashikarababa. Tunaombea wanawake waliokata tamaa, wanawake waliovunjika moyo. Kuna ndugu zetu wamesimama hapa, wametaja majina ya wale ambao wanawajua kabisa ya kwamba walikuwa washirika wetu, wamekata tamaa na kuvunjika moyo. Tunawarejesha katika jina la Yesu. Tunawarejesha in the name of Jesus. Tunawarejesha katika jina la Yesu. Kura shikiria boshanda rababa. Ikashikoria basaka rabokoria baba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunawarejesha.
Korabashitiribo shandara baba. Riko shikaria basanta. Kanisa, endelea kuomba. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Jumapili kutakuwa na watu wengi hapa ambao watakuja, watarejea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kura shandara baba. Na kama uko hapa unasikia ndani yako ni kana kwamba umerudi nyuma, naomba pita hapa mbele. Upo lakini ukweli ni kama umerudi Galilaya kwa sababu ya mambo yanayokusonga. Nitaomba pamoja na wewe in the name of Jesus. Na usimwangalie mtu wa kulia wala kushoto unapoinuka, njoo taratibu, simama hapa. Oh, raboshika rabakaya baba. Oh, rabababoshikiria baba. Oh yes, Lord. Oh, rabashaka rababa.
Yote kwa Yesu,
Oh, rabashikita.
yote kwa Yesu,
Ukija hapa, inua mikono yako, anza kumwambia Mungu. Usimwangalie mtu wa kulia wala wa kushoto.
yote kwako
Na kanisa nilisema endelea kuomba.
Mwokozi natoa sasa
Sijaanza kukwambia umwangalie ni nani ametoka, nani ametoka. This is not your business. Endelea kuomba. Tuko kwenye uwepo wa Bwana.
yote kwa Yesu, yote kwa Yesu,
Watumishi wa Bwana,
yote kwako Ee Mwokozi natoa sasa.
endelea kuomba katika jina la Yesu.
Yote kwa Yesu, yote kwa
Iko nguvu ya Mungu imeachiliwa. Iko nguvu ya Mungu. Hebu rudia maneno haya, sema e Bwana Yesu. Rudia maneno haya ninyi mlio mbele, sema e Bwana Yesu, ninatubu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
yote, yote
Ninarudi kwako kama kondoo aliyepotea. Naomba unipokee, naomba unipokee. Anza kumshukuru Mungu sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
yote kwako,
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
yote kwa
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaachilia uweza wa Mungu.
yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, oh, yote kwako,
Bwana akusamehe, Bwana akusamehe, akutakase kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
yote kwako,
Nguvu zote za giza, mapepo, mashetani hayana mamlaka. Toka, mwachie binti huyo. Toka katika jina la Yesu. Toka.
yote kwa Yesu, yote kwa
Toka, mwachie, mwachie, mwachie. Toka. Toka katika jina la Yesu. Toka.
natoa yote kwa Yesu,
Toka katika jina la Yesu. Haya, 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 haya. Aga uondoke. Aga uondoke. Piga kelele uondoke. Piga kelele uondoke. Piga kelele uondoke.
yote kwako Yesu,
Piga kelele, piga. Aga uondoke. Aga uondoke.
yote
Ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu. Chini. Chini katika jina la Yesu. Chini. Nguvu zako hazina mamlaka tena. Achia, achia, achia.
tena
Haya, piga kelele, piga kelele uondoke.
yaliyo makubwa,
Piga kelele uondoke. Funguka katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Endelea kumwombea Baba katika jina la Yesu.
unaweza Yesu, unaweza,
Tunaachilia uwezo wa Mungu. Ukishaombewa unaweza ukarudi. In the name of Jesus.
weza kufanya
Tunaachilia uwezo wa Mungu. Bwana akusamehe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akusamehe makosa yako yote. Bwana akutakase kwa damu ya Yesu. Bwana akutakase kwa damu ya Yesu.
unaweza, unaweza, unaweza kufanya, unaweza,
Kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. Bwana akutakase katika jina la Yesu. Ukishaombewa unaweza ukarudi. In the name of Jesus.
oh, yaliyo
Bwana akufungue kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunasimama kinyume na mamlaka zote za giza. Shetani huna mamlaka juu ya maisha yake. Amefunguliwa kwa damu.
unaweza,
Unaweza ukarudi.
unaweza, unaweza, oh, yaliyo makubwa, unaweza, unaweza kufanya,
Kelele Tukampigia Mungu makofi makubwa sana. Mungu awabariki sana. Ni matumaini yangu Jumapili ijayo tutaona watu wengi wakirejea, si ndio jamani? Haleluya. Na nataka nikwambie wale ambao watarejea kipindi hiki, Mungu watakutana na mkono wa rehema wa Mungu. Amina. Watakutana na mkono wa rehema wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo warejesheni, warejesheni nyumbani mwa Bwana. Amen. Amen. Na ninaamini wengine watakuja wenyewe ofisini kwangu. Na mkono wangu wa rehema uko hivi. Always, always. Mungu awabariki sana.